Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady pamoja na rafiki yake bwana Zozo, au sio?
Okay. Huyu anaitwa Zozo.
Anaitwa Zozo,
Zozo
huyu anaitwa Zozo Mkandra.
Mkandra Official.
Zozo Mkandra.
Okay.
Zozo anaitwa Zozo Mkandra. Si unajua tena majina kule watu kwetu.
Wenzetu Zimbabwe.
Kwa kama tumekosea kulitamka jamani, basi mtu samehe. Si unajua tena kuna
Okay. Spelling kukosea kutaja nini?
unajua tena majina ya watu, si unajua tena ndugu yangu.
Pronunciation.
Kwa kama tumekosea kutamka kumrazi, lakini sisi tunaona tumuite Zozo.
Kweli. Zozo.
Huyu jamani alikuwa mke wa GINIMBI na Zari the Boss Lady bwana, toka jana tunaambia kwamba yuko kule nchini Zimbabwe na ameenda kule kumpa pole kuhani, tunasema, au sio?
Zimbabwe. Sure.
Ya, ameenda kuhani kumpa pole bwana rafiki yake. Tunasema kwamba rafiki wa kweli anaonekanaga kwenye shida na raha.
Ya ndo unamjua kwamba wewe ndo rafiki
Ukimkuta mtu ambaye anajitokeza kwenye bata tu, kwenye shida na
kwenye burudani kwamba wewe si kuna issue moja mwanangu, nije mwanangu tukapate burudani tukachome nyama. Huyo sio rafiki sasa. Yaani kwenye shida anakuwa mbali. Oh mwanangu, kuna issue moja mbili.
Ai mwanangu nimetoka.
Njoo nisaidie basi, kuna kazi moja hapa hivi. Ah mwanangu niko busy hapa. Basi inakuwa sio ushikaji. Kwa Zari bana alipokuwa Bongo aliahidi kwenda kule na kweli katimiza ahadi ya kutoka ya kwenda kumwangalia rafiki yake. Ndio sema kwenda kuhani.
Kwenda kuhani, sawa.
Okay.
Na hawa watu bwana, nasikia mtu anapolia anafutiwa dola.
Unajua mimi wamenishangaza.
Hakuna kufutia leso.
Kwa manake msiba walikuwa wameambiwa au?
Sijui.
Kwamba kitambaa si unafuta machozi kwa msiba wa GINIMBI.
Hakuna kufutia kitambaa machozi. Hakuna.
Manake unafutia dola machozi yako.
Ukilia unafutia dola. Kama hauna sasa.
Manake zina unapewa. Yaani hizo unacheka kama Zari ameonekana analia anafutiwa na mtu mkono unamfuta. Kwa hiyo kuna mwingine tena ameonekana manake yani zipo.
Alifutiwa na Zozo pale. Alafu na yule binti mwingine naye akaonekana analia akajifutia dola.
Anajifutia dola. Jamani, pesa hizi, tutafute pesa. Mpaka mtu mpaka siku ukilia hamna kujifutia kitenge, wale wa mama wa nani unajifutia pesa.
Hakuna kujifutia.
Inakuwa ni kufuru.
Acha kabisa.
Ni hatari sana.
Lakini licha hivyo Zari the Boss Lady bwana, huyu Zozo rafiki yake Zari ambaye alikuwa ni mke wa GINIMBI ameweza kupost hapa video ambayo inaonyesha wameenda pia kwenye eneo la tukio. Unajua bwana, hapa hivyo ukiangalia kuna huu mti. Huu mti ndo gari ilienda kuhit hapa.
Okay, na kuna naona.
Ilienda kugonga, ilitoka kwenye lami, lami iko kwa huku pembeni, so ikaja mpaka hapa.
Okay.
Ikafika ikapiga, na wanaambiwa kwamba walikuwa kwa spidi sana.
Ikagonga sana, alafu ikaanguka nini? So, naona kuna mtu mwingine kwa mbele umeungua na hisi ndio pale gari kipindi inawaka moto.
Ilikuwa inawaka.
Da.
Unaona, kwa kweli ni kitu ambacho kinasikitisha sana.
Kwa Zari amefika akasema kwamba nipeleke basi sehemu ya tukio nione palikuwaje.
Na labda tu walikuwa wanaenda nini, wanaangalia nini jamani, nini ambacho kilitokea.
Au ni karibu tu. Okay.
Unajua hapa itabaki kama eneo la kumbukumbu.
Sawa sawa. Kweli.
Tajiri alifia hapo.
Alifia hapa kabisa.
Sasa Zozo akaja akaandika kwamba thank you Zari the Boss Lady for coming to share my pain. True friend in good time and bad time. Rest in peace, kwamba rest in internal peace. Mtenesinwa au GINIMBI.
Tensini au GINIMBI.
Mtenesinwa. Mtenesinwa.
Ndio jina lake hilo.
Wa Zimbabwe huko ndugu yangu.
Okay.
Mtenesinwa au GINIMBI. So hapa huyu Zozo kitu ambacho anakimaanisha ni kwamba anamshukuru Zari the Boss Lady kwa kwenda kule na kusha maumivu, unajua zile kumpa moyo na nini, kumtuliza nini, unajua zile.
Kwa kuja kushare maumivu. Kweli. Okay.
So ameenda kule na anasema kwamba rafiki wa kweli anaonekanaga kwenye good time pamoja na bad time pia.
Kabisa.
So Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba I love you more than words can't explain. Anasema kwamba you are my wife, my family, my sister. Anasema kwamba God is with us through this trying time. Anamaanisha kwamba we bwana, jinsi ambavyo nakupenda hata maneno hayatoshi kuelezea.
Kuelezea.
Anasema kwamba we ni mke wangu, kwa sababu huyo alikuwa ni kashemeji yake, au sio?
Okay. Yep.
Shemeji yake, so shemeji, mke wangu.
Wewe ni mke wangu,
So anasema kwamba we ni mke wangu, we ni familia yangu, we ni dada yangu, na Mungu yuko na sisi katika huu muda wa majaribu.
familia yangu. Okay.
Unaona?
Ujumbe mzuri sana.
Wanasema kwenye kila kitu ambacho Mungu anakuwa anakufanyia ni kwamba wewe anakuona unaweza kuhimili ile tatizo.
Kuhimili jaribu alokupa.
Mungu agatoi jaribu ambalo hauwezi.
Kwa mtu ambaye anajua hawezi akalihimili. Kwa hiyo ukiona umepewa jaribu fulani, basi ujue Mungu kaamua kukupitisha katika jaribu hilo.
Sema asante Mungu na
Asante Mungu na ushukuru. Ndio maana nakwambia tushukuru kwa kila jambo.
ya baya na jema.
Ya, kwa sababu sio unashukuru tu kwamba mazuri tu, ona sa Mungu mimi leo nimekosa kazi, si ukipata kazi ndio unashukuru. Hapana, shukuru kwa kila jambo.
Wengine pia wanamkumbuka Mungu ndugu yangu kama hana wakati ule wa shida.
Kwenye matatizo akipigiwa simu nina mimba, afu kalikuwa ni kanafunzi.
Ila akishapata
Mungu ona sasa niletee hela hapa hapa nauli mimi nitoroke. Sasa hapana.
Lakini ukishapata unatumia tu.
Unasahau kabisa, hatari mno maisha. Ndio maisha ndio alivyo. Kwa hiyo Zari ameenda bana, ameenda ku show love kwa Zozo ambao ni aliyekuwa mke wa GINIMBI.
Huyu hapa anasema kwamba where do people get friends like this? Kwamba wapi jamani watu wanapata urafiki kama huu?
Na yeye anatafuta.
Wapo watu marafiki, wapo watu marafiki. Kwa sasa kwamba we miss G, tumemmiss sana GINIMBI. It feel like a dream. Anasema kwamba tikutandara panyika.
Tandra panyika.
Maana yake nini hiki ndugu yangu?
Hicho kitakuwa ni Kizimbabwe huko Kizuru.
Anasema kwamba this is what we call friendship. Kwamba hii ndo tunaita sasa maana halisi ya urafiki.
Ya urafiki. Sawa sawa.
Unaona, kuna sasa kwamba my two favorite ladies, kwamba nyie bwana ndo wanawake wangu ambao nawafuatilia sana.
Madada pekee naowapenda.
Mimi Zozo nilikuwa simfahamu bwana.
Yeah, of course hata mimi kwa simfahamu kabisa.
Lakini GINIMBI nilikuwa namfahamu kwa sababu alikuwa rafiki wa sana wa Zari.
Yule si mtu mkubwa, mke wake nilikuwa simfahamu kwa sababu yeye ni ukuta sio mtu wa mtandao sana, mtu wa kawaida, kwa kumjua inakuwa ni vigumu sana. Mimi Zozo nimemjua toka msiba umetokea na Zari akamtaja pale akampa pole.
Lakini kumbe kuna watu ambao ni favorite wao.
Okay, yeah, watu wanamfuatilia toka zamani. Sasa madada hao ndugu yangu, unajua madada ndio kidogo nitakuwa mfuatilia mdada mwenzie ambaye anaweza akamshawishi akamuinspire kwenye namna moja au nyingine kwenye maisha. Sasa sisi wanaume ndugu yangu inabidi tufuatilie kina Bob Marley RIP, wakina Michael Jackson RIP. Yaani wale watu wa kusema kwamba jamaa kama harakati Lucky Dube, Senzo, yani wale yani wale ndio ulikuwa unafuatilia, unajua kwamba huyu mshikaji huyu alikuwa ni hatari sana.
Lucky Dube. Kina Osama bin Laden. Kina Idi Amin Dada.
Malcolm X, yani watu kama wale wagumu wagumu.
Kina Mwalimu Nyerere.
Ndio unakuwa unajua hawa ni kwa watu.
Mkapa.
Lakini sasa hawa madada tulikuwa fuatilia na madada wenzao.
Wanasema kwamba thank you ladies for the love you have for one another. May God heal your pain. Mwingine anasema kwamba thank you Zari the Boss Lady. Kuna sema kwamba that is sweet of her. Kuna sema kwamba hope you are keeping on well dear. Anasema kwamba take one day at a time.
Okay.
Unaona? Kwa sasa kwamba continue to rest in peace GINIMBI. Zari is the best.
Okay. Pumzika kwa amani.
Amani GINIMBI. Kwa sasa kwamba oh, I'm so sorry Zozo, pole sana Zozo. Kwa sasa kwamba may his beautiful soul rest in peace and sorry for your loss. Yes, so anasema kwamba Bwana nafsi yake njema endelee kupumzika katika amani na pole sana kwa kupoteza.
Okay.
Kwa sasa kwamba two queens, Zozo pamoja na Zari the Boss Lady.
Sure.
Kwa sasa kwamba thank you guys Zari pamoja na Zozo. Kwa sasa kwamba true friendship. Kwa sasa kwamba rest in peace GINIMBI. Kwa sasa kwamba true friendship. Kuna sasa kwamba so emotional. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wamezidi kutiririka. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.